Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia MESHACK AZIKAM mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Kichangani Manispaa ya Morogoro kwa kosa la kung'oa na kuiba misalaba 14 katika makaburi ya Kola. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishina msaidizi wa polisi Alex Mkama amesema kupatikana kwa Meshack ni ushirikiano kati ya jeshi hilo na raia wema.
Mnavyoiona iko misalaba 14 ambayo tumekutana nayo.
Hii ni mara baada ya uwepo malalamiko kwa baadhi ya makaburi ya watu walioungua na moto kung'olewa na misalaba yake kutoonekana.
Huyu makusudi yake maana yake alikusudia kama chuma chakavu au akishaifanyia.
RPC Mkama anasema Meshack anajishughulisha na ufundi seremala, hivyo lazimika kuiboresha na kuuza upya kwa wafiwa, lakini pia hulazimika kuuza kama chuma chakavu. Meshack ambaye ni mwizi wa misalaba katika makaburi ya Kola atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Jeshi la polisi pia mkoani Morogoro lilipokea taarifa za wizi wa misalaba. Kumekuwa na hiyo changamoto, watu wakilalamika kuna misalaba makaburini kule inaibiwa baada ya kuwa wamehifadhi wapendwa wao, hasa ya madhehebu ya Kikristo wanapenda kutumia misalaba, wanasimika misalaba hii. Sasa kuna watu wanakuja kulalamika baadaye kwa misalaba yao inakuwa imeibiwa. Kwa hiyo tulifanya ufuatiliaji na kupitia taarifa zetu kupata taarifa nzuri, tukafanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa MESHACK AZIKAM, yeye ana miaka 23, ni mkazi wa Kichangani kule. Yeye tulimkuta akiwa ana misalaba 14. Watu tulimkuta anaiba msalaba mmoja pale makaburini. Baada ya kwenda kumpekua tulimkuta na misalaba mingine 13. Kwa hiyo jumla 14 na ina misalaba ile na majina ya watu mbalimbali. Yeye ni fundi seremala. Kwa hiyo anachokifanya ni kwenda kuiranda na kuibadilisha majina yale, basi inakuwa ni biashara tena. Sasa huyu amekamatwa na hiyo misalaba 14, upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Huyu kumkamata huyu imetufungua. Mwanzo tulikuwa tunaona kama vile sababu tutafanikiwa tu au kushirikiana na wananchi tutafanikiwa tu. Haikupitia huyu hapa, maana yake hiyo operation ni endelevu. Tunafuatilia na makaburi mengineyo huko. Hizi zilikuwa ni mbao, lakini kuna wanatumia vile vyuma na vyenyewe watu wanavichukua kama vyuma chakavu. Kwa hiyo hii operation itakuwa ni endelevu na tunaomba wananchi watupe ushirikiano wa hawa watu wanaofanya hivi vitendo ambavyo kimsingi kimaadili sio vizuri na vinakuwa vinatufedhehesha sisi ambao bado tuko hai. Lakini kama nilivyosema pia sisi kesi zetu nyingi tunaishia mahakamani, na bahati nzuri mahakamani tuna mafanikio baadhi ya kesi ambazo zilikuwa zikipelekwa huko. Katika mahakama watu wafuatao wenyewe wamepata vifungo au wamehukumiwa, tumefanikiwa kupata vifungo mahakamani. Kuna huyu anaitwa Isa Hamisi Mleke, yeye alikuwa anakabiliwa na kesi ya mauaji. Mahakama imemhukumu kifungo cha maisha jela baada ya kuthibitika kwamba aliua kwa kukusudia. Lakini pia Ezrom Godwin naye huyu alihukumiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia baada ya kukiri kosa dogo hilo, amefungwa miezi 12 magereza. Lakini pia Nelson Angrisa yeye alishtakiwa kwa kosa hilo la kuua bila kukusudia na mahakama imemtia hatiani na kumhukumu miaka 3. Kwa hiyo sisi tunaishukuru mahakama kwa sababu haya ni mafanikio makubwa na yanatia moyo katika mapambano dhidi ya uhalifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.